J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Yes, it's another time. Karibu kwenye Sports Info, zile habari za michezo zote tunakuletea updates kuelekea kwa watani wa jadi Simba na Dar es Salaam Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapo Novemba 5, 2023. Pointi ya msingi, subscribe kwa ajili ya matukio yote kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie sasa hivi, mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Joto na presha kubwa ni katika mchezo wa watani wa jadi Jumapili, kutokana na namna ambavyo timu zote kwa sasa zimekuwa na matokeo mazuri. Yanga ndiyo kinara kwenye ligi kuu akiwa na pointi 18 katika mechi 7, huku Simba akishika nafasi ya pili akiwa na pointi 18 kwenye mechi 6 alizocheza. Simba msimu huu hadi sasa imefunga mabao 16 na kuruhusu mabao 5, huku upande wa Yanga yenyewe imefunga mabao 20 na kuruhusu nyavu zake zitikiswe mara 4 tu. Katika mechi hizo wapo wachezaji ambao namba zao zinawabeba na wanatakiwa kuchungwa, kwani kama wataachiwa nafasi tu kidogo wanaweza kutoa matokeo mazuri kwa timu zao kwenye dabi hiyo ya Kariakoo. Sasa hawa wafuatao ndio wachezaji ambao kwenye dabi ya Kariakoo wakiachiwa tu nafasi wanaliza watu. Mchezaji wa kwanza ni Jean Baleke kutoka DRC Congo pale, ambaye anakichapa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ana ufalme wake huyu. Huyu ndio kinara wa kufunga mabao katika kikosi cha Simba hadi sasa akiweka wavuni mabao 6. Ni mshambuliaji ambaye anaweza kutumia nafasi vizuri. Baleke licha ya kwamba mzuri wa kutumia nafasi, lakini kubwa zaidi silaha inayombeba zaidi kwamba akiwa ndani ya eneo la hatari basi huwa hakukosi kizembe. Mshambuliaji huyu amefunga mabao 5 ndani ya eneo la hatari na moja nje ya boksi. Wazi kabisa anatakiwa achungwe asipate nafasi hizo ndani ya boksi. Baleke mabao aliyofunga ndani ya boksi ni katika mechi 5 tofauti. Dhidi ya Coastal Union alifunga 3, Dodoma Jiji bao 1, Mtibwa Sugar aliwafunga bao 1 ndani ya boksi, huku kwenye mchezo dhidi ya Ihefu alifunga bao 1 ambalo ni nje ya boksi, bao ambalo tunakumbuka lilitrendi sana hili bao, wengi waliweza kuliongelea. Ihefu walifanya makosa. Safu ya ulinzi ya Yanga inabidi iwe makini kuhakikisha kwamba Baleke hawi huru kuingia ndani ya boksi lao. Mchezaji mwingine wa kuchungwa kwenye dabi ya Kariakoo kutokea pale Burkina Faso ni Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wa Yanga, yeye ndio kinara wa ufungaji akiweka wavuni mabao 6 hadi sasa. Ni mshambuliaji ambaye ni ngumu kutabiri muda gani ambaye anaweza kutengeneza bao au kutia bao wavuni. Mshambuliaji huu ni hatari zaidi ndani na nje ya boksi, kwani mpaka sasa amefunga mabao 3 ndani ya boksi na 3 nje ya boksi. Mtindo wake wa kufunga nje ya boksi katika mabao yake mawili ni kwa njia ya mipira ya adhabu, yani free kick. Hivyo ni wazi Simba inabidi iwe makini kwenye kufanya makosa nje ya boksi lao. Aziz Ki amefunga mabao ndani ya boksi kwenye mechi ya KMC bao 1, Geita Gold aliwafunga bao 1, huku mabao ya nje akiwa JKT Tanzania bao 1 na Azam FC aliwafunga mabao 2. Mchezaji mwingine wa kuchungwa zaidi kwenye kikosi cha Simba Sports Club ni Shomari Kapombe. Beki huyu ni wazi kabisa anatumika kwa kiasi kikubwa katika kupeleka mashambulizi ya Simba kutokana na spidi yake ndani ya uwanja. Kapombe amehusika katika pasi moja ya bao la Moses Phiri katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Jambo lingine, beki huyu ni mzoefu wa kutosha na dabi, hivyo hatokuwa katika uoga wowote ule ndani ya uwanja. Mchezaji mwingine ambaye anapaswa kuchungwa sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huyu anaitwa Yao Kouassi Yao Attohoula kutoka pale Ivory Coast. Sasa ni beki mzuri ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufunga na kutoa pasi za mabao. Hadi sasa ametoa pasi za mabao 4 na kufunga bao 1 dhidi ya JKT Tanzania. Hilo lilikuwa ni bao ambalo amelifunga kwenye ligi kuu Tanzania. Beki huyu anasifika kwa uwezo wake wa kupeleka mashambulizi na hilo lipo wazi, kwani namba zake zinaonyesha kabisa huu ni beki hatari. Simba inabidi iwe makini na beki huyu, kwani Yanga inamtumia hata kwenye ukabaji, hivyo anaweza Kupunguza spidi ya mawinga wao na kupeleka mashambulizi mbele. Mchezaji mwingine wa kuchungwa ni kwenye kikosi cha Simba Sports Club, huyu anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala M15. Kuna muda huwa anaonyesha kama vile amechoka, hasa kurudi kukaba. Hilo linawezekana namna ambavyo anakuwa anapeleka mashambulizi langoni kwa wapinzani. Shabalala kwenye mabao 6 ya Baleke ametoa pasi 2 za mabao kwenye mechi 2 tofauti ambazo ni dhidi ya Coastal Union na Dodoma Jiji. Hivyo ni wazi kabisa kwenye dabi ya Kariakoo ni mchezaji wa kuchungwa kutokana na uwezo wake wa kutoa pasi za mabao akitokea upande wa pembeni. Mchezaji mwingine wa kuchungwa zaidi kwenye dabi ya Kariakoo hapo Novemba 5, 2023 kwenye dimba la Benjamin Mkapa ni Maxi Mpia Nzengeli. Ameingia vizuri kwenye mfumo wa Yanga kwani hadi sasa amefunga mabao 5 na kutoa pasi za mabao 2 ya Stephane Aziz Ki ambayo amewafunga. Kiungo mshambuliaji huyu pia ana uwezo wa kupeleka presha kubwa kwa wapinzani wake kutokana na spidi yake ya umiliki mkubwa wa mpira mguuni. Maxi pia ana sifa ya kulazimisha kuingia eneo ambalo hata kama gumu kuingilika, kwani sio muoga na mabeki wa timu ya wapinzani. Mchezaji mwingine wa kuchungwa zaidi ni kutokea kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Huyu ni raia wa pale Zambia, anaitwa Moses Phiri. Licha ya kwamba sio mchezaji wa kikosi cha kwanza kwa kocha Robertinho, lakini ameonyesha hana masihara pale ambapo anapopewa nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Phiri kwenye michezo mitatu tofauti aliyocheza amefunga mabao 3 na kuonyesha wazi yeye sio mshambuliaji wa kawaida hata kama hapati nafasi kwenye kikosi cha kocha Robertinho. Kwa sasa ukimtoa Baleke ndani ya Simba mwenye mabao 6, basi anafuata yeye mwenye mabao 3, huku akiwa sio mshambuliaji anayepata nafasi ya kuanza. Ni wazi kabisa kama hatoanza kwenye mchezo huu, basi anapoingia mabeki wa Yanga wanatakiwa wawe makini kuhakikisha hawapi madhara kabisa. Nitajie mchezaji mwingine ambaye unadhani labda sijamtaja hapa ni hatari zaidi kwenye kikosi cha Yanga au Simba Sports Club, ambapo akipata nafasi hiyo Novemba 5 basi anaweza kuwaliza watu, iwe kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans au Simba Sports Club. Maoni yako ya msingi sana, lakini pia niambie kwa upande wa dabi ya Kariakoo hapo Novemba 5, unaona nani ambaye anaenda kupoteza, au pia unaiona sare yoyote kwenye dabi ya Kariakoo msimu huu kwenye hatua hii ya raundi ya mwanzoni 2023 2024? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4, masomo ya kidato cha kwanza, na tayari fomu zimeanza kutolewa pale Msimbazi Center kwa gharama shilingi 20,000 za Kitanzania, na masomo ya Preform 1 tayari yameanza tangu tarehe 1 mwezi wa 10 2023 na yatamalizika tarehe 30 mwezi wa 11 2023. Gharama ni shilingi 300,000 za Kitanzania. Mwanafunzi atapata ofa babu kubwa ya kusoma lugha ya Kichina, somo la muziki pamoja na somo la karate atajifunza kwa ule mwanafunzi wa Preform 1. Lakini mwanafunzi atajiunga na kidato cha kwanza, sifa kwamba shule hii inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa. Walimu wenye weledi pia wanafundisha masomo ya ziada kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kujiajiri. Mabweni ambayo mazuri ya kisasa, tembelea ukurasa wa Instagram @SullivanProvostSchools na pia website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.